To your good hands. We commit ourselves as a country, Heavenly
Hello guys. Hii ya leo usipo subscribe ama usipo like video, kwa hakika utakuwa tuna wivu. Subscribe tu kwa hii video ama ulike tu. Like tu ndiposa hii video iende watu wengi. Please usiwatch na ukose kulike. Like tu. Then utapata mengi kutoka kwa MIKEANN'S K254 Reaction. Ya leo hii ni moto, moto kuliko hata risasi. Wazee. Hivi majuzi kuna kitu nilisema ya kwamba ndani ya State House kuna ndege walitokea na wakawa wamevamia State House. Hao ndege, kuna pastor amezungumza na aka reveal the secrets towards hao ndege. Watch, then I will come for more reaction to react on it. But please subscribe to like na ushare. Please, please, please.
Group of birds that are seen around the State House, hallelujah, is a clear indicator that President William Ruto will be re-elected back into office. Hallelujah. Hallelujah. I am telling you this and you need to mark this one very clearly. Hallelujah. This is very evident, somebody, please. And you see, birds are coming around and people are questioning what should be the indicator of this bird. I have seen a message by a lady. Let me read it. He say, this lady is called she. Say she saying that Revelation is the only place birds are sent to eat the flesh of the kings, generals, and horse riders. And the angels was seen standing on the sun, calling the birds to come and eat the flesh of the kings. Hallelujah. I would want to help you to translate those particular scripture. I think you are now reading from Revelations 19. Revelations 19. Hallelujah. It talks about a king who has already rested. A king who has already passed on. Hallelujah. He's not talking about a king who is still alive. And you are right in this. He say that anytime you see a king has rested and birds are coming around, hallelujah, it shows that the leadership of that king was disowned, and the spirit, the gods of the earth, is the reasons of their resting. Hallelujah. Hallelujah. I'm trying to observe my words, of their resting. Hallelujah. But now in this case, hallelujah, the king is still alive. The president is alive. Hallelujah. I want you to get the two distinctions. This king is alive, and the one you are reading in Revelation 19, 17, 18, hallelujah, that person has already rested, is no longer with us in this physical world. Hallelujah. Let us go back to the revelation you are talking about. You say, then I saw an angel standing in the sun. Hallelujah. Hallelujah. Look at that. The angel standing in the sun, and with the loud voice, he called all the birds of the field to fly directly overhead, come together for the great supper of God. Hallelujah. To eat the flesh of the kings and the flesh of the captains. Hallelujah. You see now already he's talking about the king who has already rested. Hallelujah. Somebody please. And the king here is alive. Hallelujah. Look at this. This one is confirmed also with Matthew 24. Somebody open with him Matthew 24 verses 28. He say, hallelujah, wherever there is carcass, there the vultures will gather. I want you now to get this revelation with a deep thought. Where there is food, where there is plenty, where there is beneficial existence, the vultures will come to partake of their feast. Hallelujah. That is why I'm saying, hallelujah, that this leadership of the king of today, the leadership of President William Ruto, hallelujah, has been affirmed with the secret realms of life and for the glory of God the Father. And I know that come the end of this year, And the very beginning of the next year, everyone will be singing. And you see now there is a revelation about this leadership that the Spirit of God spoke here. Hallelujah. That is going to go back into power. Hallelujah. Hallelujah. He talked about people celebrating him, regardless of the challenges that we have all across. Hallelujah.
Nafikiri wengi wanajua kunguru hupatikana wapi. Kunguru mara kwa mara hupatikana mahali ambapo kuna uchafu mwingi. Kunguru hapatikani mahali pazuri. Huwezi pata kunguru mahali kuna usafi. Kunguru anapatikana mahali ambapo kuna takataka na mahali ambapo kuna uchafu mwingi sana. Kwa hivyo jambo la kwanza, najua kwamba kunguru si mnyama msafi, kunguru ni mnyama mchafu. Na tuzungumzie habari ya kunguru katika Biblia. Na tunaona kwamba wakati baada ya ile safina ya Nuhu kukaa juu ya maji kwa siku 40, neno la Mungu nasema kwamba Mungu alimtwaa kunguru, sorry, Nuhu akamtwaa kunguru na akamtuma yule kunguru kwenda kuangalia kama maji yamefanya nini, kama maji kwanza yamerudi chini, alafu kisha arejeshe habari. Lakini kunguru alipoenda kule nje, alienda na hakurejesha habari. Alienda akakuta mizoga ile mizuri kule na akatoa kwenye mizoga na akaanza kula mizoga, kwa hivyo hakurejesha habari nzuri. So katika kunguru biblically inamaanisha roho wa uasi, roho wa uasi. Kunguru anasimamia roho wa uasi. Na tunapoangalia kwa nini kunguru waingie State House, na nitawaambia kwamba ni ishara mbaya sana kunguru kuingia State House, mahali ambapo mfalme anapokaa kwa sababu katika historia yote dunia mzima haijaonekana kwamba kunguru wameingia katika State House. Maana State House imeonekana kwamba ni mahali ambapo ufalme unatoka, mfalme wa nchi. Na ukiona kunguru wameingia State House, basi kuna shida mahali pale, mambo hayaendi vizuri kabisa. Na tunapoangalia roho ya uasi katika nchi hii ya Kenya ama katika ufalme huu, roho ya uasi iko wapi? Roho ya kuasi. Na tunapoangalia kabisa, wakati kiongozi wa nchi alipoingia kwenye nini, alipoingia katika uongozi, yeye alisema kwamba akiweka Biblia chini, baada ya siku 90 atakuwa amewafanyia Wakenya kazi ambayo itakuwa inaonekana. Lakini napoona kwamba Biblia ilipowekwa chini, haikuwa Biblia inapowekwa chini, ilikuwa ndio mwanzo wake wa kuasi. Maana alipoweka Biblia chini, ilikuwa ndio mwanzo wake wa kuanza uasi katika nchi ya Kenya. Unapoangalia viongozi wote waliotangulia, kutokea kwa mzee Jomo Kenyatta, kuja kwa Rais Moi, kuja kwa mzee Kibaki hadi kwa Uhuru, hakuna kiongozi yoyote ambaye aliwahi kukubaliana na mswada wa usenge na ushoga katika nchi ya Kenya. Lakini aliyekuja pale ambaye ni Bwana asifiwe, ambaye ndio ndugu katika Yesu, ambaye ndio mwinjilisti, akaanza na kumwasi Mungu na kuidhinisha roho ya ushoga katika nchi ya Kenya na kuidhinisha maovu katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo jambo la kwanza, kile ambacho nataka mtazame hapa, nataka mtazame na mtazamo wa kiroho, si mtazamo tu wa macho ya kawaida, mtazame na mtazamo wa kiroho. State House, uongozi ulipoingia sasa, uliingia katika hali ya kumwasi Mungu, kwa sababu badala ya kumkaribisha Mungu katika State House, Mungu aliondolewa kwenye State House na uasi ukaingia kwenye State House. Na tukaangalia hivi sasa, katika viongozi wengine waliopokuwepo waliheshimu kanisa sana, waliheshimu kanisa sana na wakati wakaheshimu viongozi. Wakati ule mwingine kama maaskofu, wakati wa Moi, askofu angeenda kwenye kumwona rais wa nchi ya Kenya, alikuwa anaheshimika sana na anapatiwa kipaumbele sana. Na baada ya hapo unakuta kwamba askofu wa kanisa, rais anamtunuku hata zawadi. Unapoangalia mtu kama Arthur Kitonga, Arthur Kitonga, Alipoenda ofisini katika ikulu mara ya kwanza kumjuana na rais wa Kenya, hakumwacha hivyo, alimtunuku zawadi kubwa sana, akampa hata uwanja mkubwa wa kanisa, na maaskofu wote waliomtembelea rais walikuwa wanawatunuku kwa zawadi, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anadhamini kanisa kwa kiwango kubwa sana. Lakini unakuta sasa uongozi uliopo sasa umeyateka makanisa nyara. Makanisa au viongozi wale waliojulikana kwamba kama ndio sauti ya Kenya walienda wakaitwa State House, wakaenda wakapatiwa mchele, na walipopatiwa mchele wakala mchele, basi ndio wakapatiwa bahasha mzuri mahali pale. Tangia siku hizo hawaongei kuhusu maovu yote yanayotendeka katika nchi ya Kenya. Hawashtumu makosa yote yanayotendeka katika nchi ya Kenya. Ina maana kwamba hao wote waliweza kuwekwa mateka na uongozi uliopo sasa. So jambo la kwanza sasa unapoangalia ni nani anaweza kupeleka ujumbe kwenye State House. Tafuta naye anaweza kupeleka ujumbe katika State House. Hayupo hata mmoja. Hata atakayejitolea aseme kwamba Mungu amemtuma hataruhusiwa hata kuingia kwenye State House. Na sasa kuna vile ambavyo Mungu anapeleka ujumbe kwenye State House kwamba uasi umeongezeka katika nchi ya Kenya. Na kwanza sasa ufalme umetiliwa dosari. Napoangalia katika Biblia katika kitabu cha Danieli 5 mstari wa 25 hadi 28. Kuna yule mfalme wa Wajemi, yule mfalme kwamba ambaye alimwasi Mungu, na alipomwasi Mungu na kualika miungu katika nchi ile na kufanya watu waabudu miungu, na akasimamisha mpaka nini mnara kwamba watu akamsimamisha kwamba sanamu ili kila mtu aje aabudu ile sanamu. Neno la Mungu nasema kwamba alipokuwa ameketi, maneno yajiliandika kwenye ukuta, mene mene tekeli, kwamba ufalme wako umepimwa kwenye mizani na umeonekana ya kwamba umeanguka.
Kwa hiyo Pastor, unaposema hivyo umetaja mambo mengi na ukataja pia ishara kuu za kunguru. Inamaanisha kwamba Rais Ruto mambo yake si mazuri, na pia tulimwona akizungumza akisema kwamba yule ambaye ametuma zile kunguru ametuma wakati mbaya.
Kuna kitu kimoja, kunguru wale, kunguru hawezi kuenda tu mahali popote hivi, kwa sababu kunguru hawezi amka tu leo nasema watakuja watembee kwako, waje kwako. Kunguru hawezi kuanza kwenda tu kapaa mahali popote na watulie. Kunguru wanaenda mahali ikiwa kuna sababu, na unakuta wale kunguru wanaweza komandiwa tu na watu wawili spiritually, aidha wanaweza komandiwa na Mungu ama wakomandiwe pia na nani? Na shetani. Akomandiwe pia na wachawi. So jambo la kwanza, watu kunguru ni mnyama, kwa hivyo anaweza tumika na kitu chochote, anaweza tumika na wachawi na hata Mungu anaweza kumtumia.
Kwa hiyo zile labda zilikuwa zimetumwa mchawi, Mungu ama shetani.
Sasa kunguru ambao walikuwa wanapeleka ujumbe na walikuwa na ishara fulani inaonyesha kwamba State House uasi umejaa katika nchi ya Kenya.
Tunakumbuka Pastor, Rais Ruto akisema kwamba wakati ambapo walikuwa wanaingia kule kwenye ikulu waliweza kutoa mambo mengi ambayo Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga wanasema pia kule kulikuwa na pombe nini. Sasa hivi State House wakaweka mpaka kanisa. Labda sasa hivi kwa nini unasema kwamba labda kuna mambo mabaya inafanyika kule?
Kuna kitu ambacho nitaweza kuzungumzia sasa na nitaweka wazi kwamba sasa ni heri yule mtu ambaye anajulikana kabisa ni mganga na amejiweka bayana kwamba yeye ni mganga na watu wanajua kwamba yeye ni mganga na hajifichi, kuliko yule ambaye yeye anasema kwamba yuko kwa Mungu na hali amejificha wapi? Kwenye uganga. Tunapoangalia mambo ambayo yanaendelea katika State House, yaliyoendelea katika State House. State House kwanza utaona kwamba jambo la kwanza, State House imejaa damu.
Walioko kwa sasa katika wote ambao namba kubwa ambao wanao walio katika uongozi, utakuta mikono yao imejaa nini? Imejaa damu za watu. Mtu kama Raila hakwenda pale ati kwa sababu kwamba Mungu alinena na kiongozi wa rais kwamba amwite Raila. Raila aliingia pale kupitia kwa damu za watu. Hakuingia mahali pale ati kwa sababu Mungu amesema aingie pale. Aliingia pale kwa sababu ya damu za watu. Damu za watu zilipomwagika, basi Raila akaingia mahali pale afaidike na damu za watu. So unakuta kwamba ule uongozi pale, uhusiano wa Raila na kiongozi wa nchi, msingi wake ulikuwa damu ya watu. Na kama msingi wenu utakuwa ni damu ya watu, na niambie kwamba Mungu atafurahishaje na uongozi wenu? Na jambo la kwanza naona kwamba hapo kitambo kiongozi wa nchi alikuwa ameapa akasema kwamba liwe liwalo hatafanya kazi na mganga. Mganga ambaye walimuita nani? Kwa sababu yeye alimjua Raila kama mganga. Eh? Na akaapa akasema liwe liwalo hatafanya kazi na mganga. Na sasa huyu mtu ambaye ameapa hatafanya kazi na mganga kwa sababu yeye ni mtakatifu wa watakatifu, kwa sababu sasa yeye ndiye mtu ambaye anayenenewa na Mungu, lakini amefikia mahali na akaamua sasa watafanya kazi na mganga. Hebu kwanza hapo kwanza jambo le nataka upate ufunuo hapo. Mtu amesema hatafanya kazi na mganga na akafikia mahali akasema kwamba atafanya kazi na mganga. Na utajua kwamba hayakuwepo mapenzi ya Mungu kwamba Raila na Uhuru wafanye kazi pamoja, kwa sababu jambo la kwanza, Raila alikuwa na ufalme wake, ufalme wake ule wa kiganga, naye pia nani, kiongozi wa nchi pia alikuwa na ufalme wake. So zilikuwa falme moja mbili tofauti, na unakuta hizo falme hazikuelewana tangia kitambo. Alafu hizi falme ambazo hazielewani zimekuja pamoja, na wakati zimekuja pamoja sasa tajaribu kubishana. Sasa kila ufalme anataka kuonyesha vile uko na nguvu, na utakuta katika ili Raila, na mimi nasema kuna jambo ambalo narudia hapa, ili Raila aje katika kuja kwake katika broad government ulikuwa ni mtego, haikuwa jambo la kawaida, ulikuwa ni mtego yeye kuingia katika broad, inaitwa broad wapi? Broad what?
Best.
Broad based government. Ulikuwa ni mtego wa kuingia mahali pale, na yeye aliingia kwa nini? Nini sababisha aingie? Damu ya vijana. Vijana walitolewa sacrifice. Sacrifice ya vijana ilitolewa na ikatolewa kwa hali ambayo ilikuwa ni ya juu sana. Unakuta kwamba vijana walipoteza maisha yao kwa njia kubwa sana, na hao vijana kwamba it was a sacrifice ya ule upande ambao utafanya nini, utashinda. Na hiyo sacrifice ilipotolewa, basi ikawa sasa ni ya kumteka nyara nani, Mr. Raila Odinga. Raila Odinga haikuwa rahisi, haikuwa rahisi mzee kama yule kutekwa nyara, haikuwa rahisi kuuawa kirahisi rahisi. Na mimi nitakwambia kwamba kifo cha Raila kilitokana na usaliti wa Gen Z, kilitokana na usaliti wa vijana, wa damu ya vijana. Na Raila kama angekaa upande wa vijana mpaka saa hizi Raila angekuwa hai, lakini wakati aliposaliti vijana na damu ya vijana akaingia pale, alikuwa anaingia kwenye mtego. Na alipoingia pale kwenye mtego, basi ikawa sasa ni kati ya falme mbili zinapigana. Utaangalia kwamba Raila kila hatua alikuwa anapiga ilikuwa monitored. Kila hatua alikuwa anapiga ilikuwa monitored. So unakuta kwamba ilikuwa ni kati ya falme mbili. Ni falme gani ambao utakuwa na nguvu? Na utakuta kwamba ufalme wa Raila nguvu zake zilikuwa zinatoka Nigeria. Na ilikuwa inatoka Nigeria kwa nani? Kuna yule mfalme rais wa Nigeria ambaye anaitwa Obasanjo. Obasanjo naye ni mtu ambaye anasimamia waganga wote Afrika. Na makao yake yako wapi? Yako nchini Ghana. Kwa hivyo mahali ambapo kuna makao makuu ya uchawi ni Ghana. So na ikawa kwamba Raila amekaa muda mrefu sana bila kwenda kufanya ibada. Amekaa muda mrefu bila kwenda kufanya sacrifice. Sasa na amekuja hapa hivi anataka naye kwenda kuja kujinufaisha na damu ya vijana ambao ni wa Gen Z.
Na hao vijana kwamba walikuwa nao ni sacrifice ambao wanatolewa. So basi ikawa ile damu ilikuwa na nguvu sana na ikaweza kumteka nyara mtu anaitwa Raila Odinga. Kwa hivyo kifo chake cha Raila kilipatikana kupitia kwa damu ya vijana, hivyo ndivyo ilivyofanyika. So natumai kwamba nimejibu maswali yenu.
Na Pastor, kabla ukamilishe, tuliona pia mke wake rais ambaye ni Rachel Ruto, wakiaminika kwamba anaomba sana mpaka maji inabadilika inakuwa divai, na umeongelea mambo ya mene mene tekeli, ni kumaanisha kwamba kilio cha Wakenya kimesikika, kwa sababu Wakenya wamelia sana wakisema, "Kwa nini, kwa nini umetuachia Rais Ruto ambaye siku zote anatunyang'anya kile ambacho tunatafuta kila siku?"
Kuna jambo tutazungumzia hapo kuhusu mama wa taifa. Mama wa taifa Rachel, nilikuwa ni mama nilikuwa namheshimu sana, alikuwa muombaji sana. Lakini wakati tu waliingia kwenye kiti kile cha urais, maombi yake yote aliyatupilia mbali na akachukua mamlaka ambayo si yake. Akachukua mamlaka ya makuhani wote na akachukua na akapanda kwenye ndege akaanza kumwaga anointing katika nchi ya Kenya. So hilo jambo halikumpendeza Mungu. Hilo jambo lilikuwa ni kumwadhihaki Mungu, kwa sababu yeye hakuwa amemwagiliwa mafuta kuwa kuhani. Yeye alikuwa ni intercessor peke yake. Kuna makuhani ambao wangefanya hiyo kazi, makuhani ambao Mungu ameinua katika nchi hii, wakina Wairimu Nelson, wakina Arthur Kitonga, wakina Apostle Kimani Williams, wakina Apostle nani, Benson Ng'ang'a, maaskofu wengi wazee ambao unatumika na Mungu, ambao wangeweza kufanya ile kazi, lakini yeye alijipa ile kazi na akaenda kufanya ile kazi mwenyewe kinyume na mapenzi ya Mungu. So unaona kwamba uasi uliongezeka na ukaongezeka katika nchi ya Kenya, na Mungu akiwa juu mbinguni, jambo hili halijamfikia kwa uzuri, kwa sababu uasi umekuwa katika kiwango kikubwa sana katika nchi ya Kenya, kwa sababu unakuta kwamba mambo yote ambayo wananchi waliahidiwa, hakuna jambo limetendeka, ambayo yanatendeka ni kinyume. Sababu jambo la kwanza, hatukuvote, watu hawakuvote kwamba wajengewe manyumba, walivote pale kwamba waweze kusaidika. Hawakuvote pale ili kwamba wakose madawa hospitalini, hawakuvote pale kwamba ile NHIF iweze kuondolewa, na unakuta mambo yanayofanyika sasa ni kinyume. Kitu kama SHA. SHA unapoiona saa hizi SHA ile iko pale, iko pale kwa sababu ya kunufaisha watu wachache peke yake, kwa sababu sijaiona SHA, ile NHIF sijai kuona imekuwa expired, lakini siku hizi inakuwa SHA una wakati mmoja unatumia leo, kesho unaambiwa ume expire, ime expire, enda ukarenew tena. So na unakuta kwamba mambo mengi yamekuwa yakiendelea, si mambo ambayo wananchi walikusudia yatakuwa hivyo. Uongozi ulikusudiwa kwamba unufaishe mwananchi, lakini mwananchi wa Kenya anaumia kwa kiwango kikubwa sana. Wale ambao wanaitwa mama mboga, ukiangalia sasa kama kaunti ya Nairobi, kaunti ya Nairobi kinachoendelea sasa ni ufisadi na unyang'anyi mtupu, hakuna kitu ambacho kinachoendelea. Mtu kama Sakaja, unaona sasa mahali kuna vibanda zote anabomoa. Anabomoa vibanda zote, anaweka sasa vibanda zile ambazo ni za kaunti. Na zile vibanda za kaunti unakuta kwamba ile hata kile kibanda mtu ku afford inakuwa ni ngumu sana. So maisha yamekuwa magumu na magumu na magumu. Ukiangalia kama jiji la Nairobi, tulitarajia kwamba liwe ni jiji ambalo limeendelea sana, lakini ukiangalia sasa hata kuna mabarabara saa hizi ambayo hata hayapitiki katika mji wa Nairobi. Angalia sasa barabara, kuna barabara kama Kangundo Road. Kangundo Road wakati mwingine unashangaanga sasa, wakati mwingine ukifika masaa ya saa 10 unashindwa utapitia wapi. Basi barabara ni kamoja kameshikana, kitu ambayo haijaionekana katika jiji lolote katika ulimwengu huu. So unakuta kwamba ufisadi ambao umeachiliwa katika nchi ya Kenya ni ufisadi mkuu sana. Mwananchi anazidi kuumia, wachache pesa zao zinaingia katika mifuko, na mambo yanayofanyika ni mambo ambayo yako kinyume na mapenzi ya Mungu. So wale kunguru walipoingia pale, spiritual
Okay guys, hope umetazama. So umeona how pastor, okay, this is a collection of videos and is a collection of a spiritual message towards William Ruto.
This message inatumwa direct to our beloved President William Ruto. But before I proceed to reacting on this video, please subscribe to. It's only subscription I need and like so that this video can go viral. That is number one. Number two, so that you can get any notification tunapo post chochote kwenye mtandao ama kwenye line yetu, you will get. Number three, to be in this family of MIKEANN'S K254 Reaction to be big and hii family iweze kupanuka ili tuwe watu wengi. So kuna pastor ambaye amejitokeza na akareveal the meaning wa wale ndege. Wajua kwamba hao ndege walikuwa ndege wa aina ya kunguru, na tukianza kuangalia jinsi ameweza kuchambua jinsi kunguru walikuwa kwa Biblia, kunguru ndio ndege waliolisha Elisha akiwa kwa desert, na alikuwa analishwa nyama na mkate, but hao ndege waliingia ndani ya State House, ambapo State House si mahali ambapo utaamka tu asubuhi useme kwamba you want to go and upate that opportunity to any kuingia mahali pale. Hapo ni mahali ambapo is a matter of death and life. But hao ndege kuingia pale, pastor wamereveal wakisema ya kwamba it means the power of William Samoei Ruto itakuwa na mtu mwingine in 2027. Na huyo mchungaji akasema wazi ya kwamba chochote ambacho kinaenda kufanyika ni kwamba mtu atakayekuwa rais ni mtu ambaye hatoweza kudhaniwa. Yani, how can I put this? Ni yule mtu ambaye hawakudhani kwamba angeweza kuwa kwa aina yake ama atokee na awe. Na wakasema ya kwamba hiyo inaonyesha bad omens kwa nani? Kwa uongozi wa William Samoei Ruto. Hiyo inaonyesha ni ugumu upi ambayo William Samoei Ruto anaupitia. Na hao ndege inamaanisha ya kwamba hicho kiti kinaenda kuchukuliwa na mtu mwingine. So ni nani hasa anaenda kuchukua kiti cha urais in 2027? Mambo bado kaka, tulia mahali ulipo. What the best kufanya ni kusubscribe tu ili upate news inayoibuka, inayotendeka na itakayotendeka kwa MIKEANN'S K254 Reaction. So kwanza before niendelee, si usubscribe tu. Subscribe ili familia ikue kubwa. Thank you kwa kusubscribe. So kitu ambacho nasema ni kwamba saa hizi jinsi tumefika, I want to tell you this, even our president is panicking because anaona the move ambayo hawa watu wana move si move ya kawaida. Those people are moving in a high, umeona? Yani, okay, jinsi wanazunguka na jinsi wanatembea, it seems like yani wanapata usemi na umaarufu hata kuliko yule ambaye alikuwa anadhaniwa. Na ndiposa huyo mchungaji ama huyo pastor akasema ya kwamba this is the spiritual message. It means that God is sending a message to William Samoei Ruto. Those birds waliingia hadi wakaconvince hakuna kitu kiliendelea in State House. Everything ilikuwa stagnant, yani kila kitu ilisimama. Kisa na maana ndege wamevamia State House. Okay, kuna uongozi mwingi ambao umepita, kuna president wengi ambao wamepita, kina Uhuru Muigai Kenyatta, Rais Mwai Kibaki, tunapata pale Moi, tunapata Kenyatta, the first president of Kenya. Hakuna kitu kama hicho kishaitendeka. Why? Ama huyo mchungaji ameuliza ni kwa nini kwa huyu Mambo kama haya yatendeke ama mambo yaliyo na maana fiche zaidi yaweze kutendeka. Hadi mwingine akasema kwamba ukiangalia kwa kitabu cha Biblia jinsi kitabu cha Kutoka, utaona ya kwamba jinsi ufalme uliweza kugawanywa hadi kidole kikaandika kwa ukuta mene mene tekel. Mwingine amesema ya kwamba ufalme wake unaenda kugawanywa. So if it is your first time to view this video, please remember to subscribe. For my returning viewers, may God bless you so, so, so much. Thank you to be my guest, and remember to subscribe on this channel. If it is your first time, please, please, please don't watch and go, because sometimes you watch my video but you forget to subscribe. The only support is to subscribe on this channel. Thank you. Umbali ambapo tumetoka, kwa hakika I'm happy with you guys. Thank you until we meet again in another video. So umeona hiyo video, we pia nipe tu comment yako. Je, what is the meaning of those birds in State House? That is the question. Give me your answer in comment section. Thank you. May God bless you until we meet again in another video.
Ni ishara ya kuonyesha kwamba huu ufalme umemkasirisha Mungu. Ufalme mahali ambao umefika kwamba huu ufalme umeondoka katika mikono ya Mungu. Na ufalme unapoondoka katika mikono ya Mungu, basi.